Nisiwe na mengi ya kuzungumza zaidi, niwapongezeni kwa uzalendo wenu kwa kuamua kuacha shughuli zenu na kuja kuungana hapa kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli kwa utendaji kazi anaoonyesha katika nchi yetu. Mambo anayoyafanya Dr. John Pombe Magufuli ni ya faida kwetu sisi sote kwa mustakabali wa taifa letu. Sisi kama Watanzania, sisi kama walimu, tuna kazi kubwa kuhakikisha tunamuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli. Wazalendo hoye! Wazalendo safi! Kwa nini tunaamua kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli? Dr. John Pombe Magufuli kazi yake ya kwanza kabla hajapata kiti cha urais ni mwalimu. Nafikiri wote tuna taarifa hiyo. Sasa tutakuwa waajabu sana endapo walimu tutakaa nyuma kuhakikisha tunamlinda, tunampa nguvu, kuhakikisha ile kazi aliyoipata anaitekeleza kwa vitendo na anaitekeleza kwa uzalendo wa hali ya juu. Wazalendo oye! Wazalendo safi! Kwa hiyo wewe mwalimu, popote pale ulipo, una kazi kubwa kuhakikisha Dr. John Pombe Magufuli kazi anazozifanya anazitekeleza kwa vitendo. Hapo ulipo wewe ni rais, ila ni rais ambaye si niseme ambaye tusemeje, nitumie Kiswahili gani? Hakai Ikulu, si ndio? Kwa hiyo hapo ulipo wewe ni nani? Ni rais. Mwambie jirani yako wewe ni rais. Mwambie wewe ni rais. Kwa sababu Ikulu pale kuna mwalimu. Kwa hiyo sisi tunajitengaje na huu rais? Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafikiri mna taarifa kuwa ni nani? Ni mwalimu. Tunajitengaje na waziri mkuu? Kwa hiyo walimu ni mawaziri wakuu, si ndio? Mimi nisiseme mengi sana, niseme tu kwamba nawapongezeni kwa uzalendo wenu ambao mnaendelea kujitolea kuhakikisha tunashiriki kwenye shughuli za maendeleo. Na labda niseme tu kwamba kama taarifa fupi ya mkoa wa Kilimanjaro, na Dr. John Pombe Magufuli atambue huko huko kokote pale alipo, ajue kuwa walimu mkoa wa Kilimanjaro wapo yeye bega kwa bega. Mpaka sasa tumepeleka mifuko ya saruji kwenye kituo cha polisi cha Usangi, tulipeleka mifuko 75. Kituo cha shule ya Maha, shule ya msingi, tumepeleka mifuko 50 ya saruji, na shule ya msingi Kauzeni tumepeleka mifuko ya saruji 30 kwa ajili ya ujenzi wa choo. Na kuna shule ya msingi ambayo ameisema katibu hapa kwamba leo tutakabidhi mifuko 40 ya saruji. Kutokana na muda, taarifa hii ipo kimaandishi, ila tambua una jeshi kubwa ambalo limejitolea kusapoti kazi zako na kukusapoti wewe mteule wa Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani na katika kutekeleza maendeleo katika taifa letu. Niwaombe hii kasi mlionayo kuhakikisha tunashiriki shughuli za maendeleo, tuendelee kwa nguvu kumsapoti rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kama anavyosema kwamba maendeleo hayana nini chama, maendeleo hayana nini chama, chama ni wewe na mimi. Tumeelewana mpaka hapo? Na uzalendo ni mimi na wewe.
Naitwa Mwalimu Vincent, ni mwenyekiti wa jukwaa la walimu wazalendo Moshi mjini. Kimsingi ni kwamba jukwaa letu lilianzishwa tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2018 tukiwa na lengo kuu la kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Na sisi kama walimu, nafasi yetu ilikuwa ni nini kwenye kuunga mkono hilo jukwaa, kuunga mkono maendeleo yanayofanywa na serikali? Ni kwamba tujitoe, maana hatuwezi kufika Tanzania ya viwanda kama wanafunzi hawatakuwa waelewa darasani. Kwa Tanzania ya viwanda inaendana na elimu tunaanza kutoa sisi darasani. Lakini vile vile tukaona kuna changamoto katika kujifunza wale wanafunzi wetu. Wengine hawana hela, changamoto za kifamilia na mambo mengine. Kwa hiyo tukaona wale ambao katika mazingira magumu tukawasaidia madaftari, kalamu na vitu vile ambavyo vinaweza kuwasaidia wao kusoma. Lakini vile vile Tumejitahidi kujaribu kuboresha miundombinu ili wanafunzi waweze kusoma darasani wakiwa na hali nzuri kabisa. Hivyo tukaona ni vyema tukajichanga kwa kile kidogo tulichonacho, tukachangia mifuko ya simenti ili tuweze kuboresha mazingira hasa ya upande wa vyoo. Tukaona kuna baadhi ya shule ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tukaona tusapoti kama leo mlivyoona pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekabidhi mifuko 40 ya simenti inaenda kusaidia kuboresha choo ili wanafunzi waweze kuwa katika msawazo mzuri wanapokuwa darasani. Lakini vile vile sio kwamba tumeishia hapa leo. Tutaendelea kuunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Rais kadri Mungu atakavyotujalia kile ambacho sisi tunapata, tutaona ni nani mwingine na uhitaji, tutaanza kumsaidia.
Kwa jina naitwa Mwalimu Faridi Hassani, ni katibu wa vijana wa Jukwaa la Wazalendo. Kwanza kabisa jukwaa litatusaidia katika kuhamasisha uzalendo wa nchi yetu. Vile vile kutokana na uzalendo wetu tutaweza kushiriki katika miradi mbalimbali. Kwa mfano kuchangia ujenzi wa vyoo mashuleni, kuchangia ujenzi wa sakafu na mambo mengine katika jamii yetu. Pia tunasaidia watoto wenye mahitaji maalum katika jamii yetu, ambapo tutawasaidia waweze kupata elimu bora na wataweza kuelimika kupitia Jukwaa la Walimu.
Mwalimu mzuri anajua kwamba kukosea ni sehemu ya kujifunza, sio utovu wa nidhamu. Kwa hiyo hata kufinya wala kukuchapa ukikosea somo moja au ukikosea swali moja au hata malizia hasira zake, amepigana na mume usiku au na jirani, analeta shuleni kwa watoto, si ndio? Si inatokea eh? Wale wanaowachapa watoto mpaka anapasua ngozi, mpaka anaua, ni nini unafikiri? Sana sio yule mtoto, ni kitu kingine kimeingia kwenye akili yake, kwenye moyo wake, kimemghilibu, anakuja kuhamishia kwa mtoto. Mwalimu ni mtu wa mipaka, anajua kabisa nikiingia shuleni ninashughulika na walimu wenzangu, ninashughulika na watoto, ninaweza kushughulika pia na wazazi kidogo. Naweka mipaka ili mambo yangu ya nyumbani, mambo yangu ya kijamii, mambo yangu binafsi nibaki nayo mwenyewe. Ukiwa mzalendo kwenye mtaa wako, watu wanajua wewe ni mwalimu na ni mzalendo. Wakiwa na matatizo watarudi kwako, kwa sababu mwalimu popote anapokuwa, mwalimu ni kila kitu, ni kama mzazi. Mwalimu ni mama, mwalimu ni baba, mwalimu ni mlezi, mwalimu ni mshauri, mwalimu ni mpatanishi, eh? Si unapatanisha watoto shuleni, na siku nyingine unapatanisha watoto na wazazi wao, na mtaani utapatanisha majirani, japo wewe sio mwenyekiti wa mtaa. Lakini kesi nyingi hupelekwa kwa walimu na wachungaji na mashehe kuliko wale viongozi wenyewe tuliowachagua. Kwa hiyo uone thamani ya kuwa mwalimu na uone thamani ya ziada ya kuwa mwalimu mzalendo. Mimi nawapongeza. Ongezeni idadi ya walimu wazalendo. Waleteni wengi. Tunawahitaji wengi. Siku nyingine tukifanya mkutano hapa, viti viende mpaka huko nje. Tuweke na screen ya kuona. Inawezekana watu wakiona tofauti ya uzalendo wenu. Lakini pia kujeni na program zingine za tofauti ambazo tutawafanyia walimu wazalendo ili walimu wengine nao wapende. Yaani iwe kishawishi. Wakati mwingine vitu vingine huja kwa kushawishiana. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenu mje na ushawishi, mje na ubunifu, Tufanye nini kwa ajili ya walimu wazalendo? Kwa mfano leo tungeweza kukutania mahali tofauti, maana leo ni Jumamosi. Mahali pazuri zaidi, tofauti kidogo, nje labda, kwenye mahema na nini. Inaleta hewa tofauti, au sio? Na kamvua kametunyeshea hivi, ingekuwa mambo poa sana. Si ndio eh? Na kamziki kidogo. Watu waone tofauti. Pia watu wapate kitu ambacho hatukioni kila siku. Ukikaa hivyo unakuwa kama uko darasani. Na mimi nikikaa najisikia kama niko kazini tena, kwa hiyo inaniletea kale ka uchovu ka kazi. Wakati kumbe ningependa kuwa mzalendo tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.